Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo ameagiza kufikishwa mahakamani aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Lembakisye Shimwela pamoja na mhasibu wake Christina Buchuma kwa madai ya kuhusika na upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 300 za ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule za sekondari za Umoja, Chuno na Shangani. Mkurugenzi huyo kwa sasa amehamishiwa kwenye sekretariat ya mkoa wa Iringa huku mhasibu wake akiwa amesimamishwa kazi kutokana na upotevu wa fedha hizo, hali ambayo naibu waziri Jafo amesema serikali haiwezi kuvumilia kuwa na watendaji wa aina hiyo. Maltina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo ameanza ziara ya kikazi mkoani Mtwara ambapo alianza kwa kuzungumza na watumishi kisha akalazimika kutembelea shule ya sekondari ya Umoja iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani baada ya madai ya kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha zilizotakiwa kutumika kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Pamoja na ujio wa fedha hizo, aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa hiyo ambaye sasa yupo sekretarieti ya mkoa wa Iringa, Lembakisye Shimwela, anadaiwa kuhusika kutumia vibaya, jambo ambalo limeilazimu halmashauri kutafuta fedha zingine kumalizia miradi hiyo.
Sababu fedha zaidi ya milioni 300 zilikuwa zimetumika kwenye shughuli ambazo haziko clear. Kwa hiyo hatua niliyochukua ni
Huyu mhasibu wa sasa hivi mmemsimamisha kazi.
nimempumzisha majukumu yake wakati taratibu nyingine zinaendelea.
Kwa hiyo kwanza mkurugenzi kupongeze kwa hiyo juhudi kubwa kwanza mlioifanya kama kiongozi, ukiwa kiongozi kuchukua initiative kama hizo, kuchukua hatua kwa watu ambao wana nini, hapo nikupongeza katika hilo. Lakini hata hivyo tutaangalia nini kifanyike kwanza kwa haraka zaidi.
Naibu Waziri TAMISEMI Suleiman Jafo baada ya kutembelea shule ya sekondari ya Umoja anatoa agizo kufikishwa mahakamani kwa watendaji hao na wote waliohusika katika upotevu wa fedha hizo zaidi ya shilingi milioni 300.
Watu wanakula milioni 300 ya ujenzi wa shule, fedha za ujenzi wa barabara zinaliwa, zinatumika kinyume cha taratibu. Kwa hiyo zile own source ambazo mnazokusanya hapo ambao ndani kuna 5% ya vijana na 5% ya wanawake, ambayo ilibidi mngefanyia mambo mengine ya maendeleo, mnaenda sasa kulipa yale madeni ya mwanzo. Hili jambo halivumiliki. Huyu mkurugenzi ambaye amehamishiwa sekretariati ya mkoa wapi? Wa Iringa, na huyo DT, tutaangalia sisi nini cha kufanya, lakini lazima hatua za kisheria zifanye, zichukuliwe. Haiwezekani. Karibu wewe umesema sasa hivi karibu ni milioni 800.
Milioni 800 tumepitisha, tumezungumza juzi kwenye finance.
Ina maana sasa hivi mnachokusanya yote mnaenda mea, mnaenda kufukia mashimo. Haiwezekani hata kidogo. Zinakuja hapa zinaliwa. Waende mahakamani watakuja kujieleza.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Jafo ameupongeza uongozi wa mkoa wa Mtwara kwa kusimamia vizuri uuzaji wa zao la korosho na kuhakikisha zinasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara na kuwataka waendelee na msimamo huo huo, wasikubali kuyumbishwa na watu wachache wanaotaka kujinufaisha kupitia zao la korosho.
Lakini niwapongeze sana basi kwa kuhakikisha korosho zote zinapita katika bandari ya Mtwara. Msione aibu, simamieni na utaratibu huu. Wanaokwamishwa na utaratibu huu sio kama watakuwa wanapenda, lazima watakuwa wanachukia, lakini wakimchukia maana wana asili, athari inaenda kwa wananchi ambao wauzaji wa korosho, na pia hata katika halmashauri zetu. Leo hii bei ya korosho inapofika 2700, 3000 mpaka 3500 mpaka 4000 ni faida kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo simamieni misingi ile ile.
Katika mwaka wa fedha wa 2015-2016, Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani kupitia mradi wa SEDP2 ilipata zaidi ya shilingi milioni 457 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo katika shule tatu za sekondari za Umoja, Chuno na Shangani. Maritina Ngurumbi, TBC Mtwara.